Karibu katika mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software, na katika tutorial hii tutajifunza jinsi ya kuonyesha takwimu kwenye ramani ngazi ya kituo. Ngazi ya kituo hiyo inaweza ikawakilisha pia point data. Point data hizo zinaweza kuwa ni visima, ikawa shule, ikawa nyumba, ikawa mitego ya mbu na kadhalika. Kwa hiyo tunapokuwa na hizo takwimu ngazi ya kituo, basi tunaweza kuzionyesha kwenye ramani, na kwa kuanzia tutaangalia hizo data au hizo takwimu zikiwa kwenye Excel. Na tukiziangalia tunaona kuna latitude, kuna longitude, kuna hizo wilaya, kuna vijiji, lakini kuna vituo. Kwa hiyo ni takwimu ambayo iko kwa kila kituo. Ndio maana tukasema ni takwimu ngazi ya kituo, kwa maana tunaona hapa ni idadi ya watu waliopimwa ugonjwa fulani kwa ngazi ya kituo. Kwa hiyo hizi takwimu tunaweza kuzionyesha kwenye ramani.
Na tunaposema ngazi ya kituo au point data, hizo unakuta zinakuwa na latitude au longitude. Sasa unaweza ukakuta zikawa tayari hizi latitude na longitude zimeshawekwa kwenye ramani au ziko kwenye Excel kama hivi, kwamba tutahitajika tuziingize. Kwa hiyo tutaenda kuingiza hili faili pia kwenye QGIS kwa kutumia latitude na longitude, na baadaye tutaweza kuendelea. Kwa hiyo tunaweza ku minimize hilo faili la Excel, tukaingia kwenye QGIS ambapo tunaweza kwenda kuliongeza hilo file kwa kutumia add delimited text layer, kwa sababu lile file limekuwa saved kwenye comma delimited au CSV format. Kwa hiyo tukiingia hapa tunaweza kuliingiza hilo file, tukichagua Ludewa data hii, tunaona kabisa kwamba latitude x ni longitude na y ni latitude. Kwa hiyo tunaona zimeshajiweka tayari na tunaona ile Excel file ni ile inaonekana hapa, na tukichagua okay file, tunaletewa hii, kuchagua coordinate reference system, na tunaweza kuchagua na tuka click okay, tunaona data zimekuja, na tunaweza kuongeza ile base map au base layer ambayo ni mipaka ya kata, kuonyesha kila kituo kimedondokea kata gani, na tukiweka chini na maana vituo vinakuwa juu. Tukishaweka hizo takwimu, hatua inayofuata sasa ni kwenda kwenye properties na tukabadilisha style. Kwa tukiingia kwenye properties tukachagua graduated, tunataka tuzitengeneze hizo takwimu au tuziweke kwenye makundi au classes. Ndio kitu cha kwanza tunachokifanya. Kwa hiyo hapa tutatumia column ya tested, tutaziclassify hizo takwimu zimetoka makundi matano au class tano, na tukishamaliza kuziclassify tutabonyeza apply, na tunaona kabisa kwamba hizi takwimu zetu zimeonekana katika makundi. Na baada ya hapo, ili kuweza sasa kuzitofautisha hizo takwimu au kuzionyesha hizo takwimu kulingana na ukubwa wa takwimu kwenye kituo, tutatumia advanced. Tunakuja kwenye size scale field, tunachagua hiyo column ambayo inaitwa tested, na tukichagua apply tutaona hizo takwimu zimeonekana kwenye ramani kama hivyo. Tukichagua okay, basi tunaona takwimu zetu zimeonekana kwenye ramani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kituo ambacho kina takwimu nyingi basi
Kwa kuweka hata bafa hii, tukaweka bafa ili tutofautishe hayo majina kama hivyo. Kwa hiyo tumeyatofautisha ili tukija kuweka majina ya vituo tuweze kuwa na utofauti. Kwa hiyo nikija kuweka majina ya vituo, ina maana hapa nitatumia tu rangi nyeusi kuonyesha vituo kwa kulebo hiyo. Ehe, kwa hiyo tumeweza kutofautisha majina ya vituo pamoja na majina ya kata kama hivyo. Kwa hiyo tunaona Ludewa Hospital ilionekana ina idadi kubwa ya waliopimwa katika ugonjwa huo mahususi ambao tumejaribu kuonyesha hapa kwa hizo takwimu ambazo tumezitumia kama mfano, na tunaweza kuendelea na kuweka legend, kwa sababu ukiangalia hapo kwa haraka haraka mtu anapata picha ya nini ambacho kipo kwenye eneo husika. Na tukienda kwenye composer tukaweka legend, kuna kitu kidogo ambacho tunahitaji kukiangalia kwa umakini. Ludewa map. Okay. Okay. Kwa hiyo tukija kwenye composer tukaweka hii ramani na tukaweka legend, kuna kitu ambacho unataka ukinote ambacho ni muhimu wakati unatengeneza hii proportional symbol map kuwa nacho makini. Ukija kuangalia kwenye hii legend wakati unaingia kwenye composer utaona kuna utofauti kidogo hapa, kwamba hizi inatakiwa ziwe kuanzia ndogo mpaka kubwa kama zilivyoonekana kwenye ramani, lakini kwenye hii unaona kabisa kuna utofauti. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi ambacho ni vizuri kukizingatia ni kufanya marekebisho kidogo kutokea huku kwenye layer. Kwa hiyo hapa kinachofanyika, ukirudi huku kwenye map view, unatakiwa kubadilisha size. Kuingia kwenye style, unatakiwa kubadilisha size. Hii size ni 2, tutaweka 1. Okay. Hii size ni 2, tutaacha 2. Okay. Hii size ni 2, tutaweka 3. Hii size ni 2, tutaweka 4. Hii size ni 4, amini 2, tutaweka 5. Okay. Na tukichagua okay, tukarudi kwenye composer, tutaona kabisa kwamba kuna mabadiliko yametokea, na hiki ya sasa ni cha kuwa makini nacho kwa sababu inatakiwa hizi symbol ziwakilishe au ziwasilishe ujumbe ambao